Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Iringa limefanya ukaguzi wa magari ya shule yanayobeba wanafunzi pamoja na kutoa elimu ya usalama barabarani na usalama wa chombo kwa wamiliki, madereva na waangalizi wanaosimamia watoto kwenye magari hayo ili kuhakikisha usalama wa vyombo hivyo kabla ya kuanza kutumika pindi shule zitakapofunguliwa.
Tumebahatika kukagua magari ya shule mbalimbali, lakini miongoni mwa magari ambayo tumeyakagua leo tumebaini magari mengine na changamoto mbalimbali. Ni changamoto zingine ambazo ni za marekebisho tu ya kawaida ambayo wameelekezwa wakarekebishe. Kwa mfano, kuna magari ambayo tie rod end zinakuwa zina shida, magari mengine kuna changamoto ya viti, magari mengine ni changamoto, kuna changamoto ya spring bush na mengine ni changamoto ndogo ndogo. Lakini pia tumeendesha zoezi la uhakiki wa leseni za madereva kuhakikisha kwamba wana sifa stahiki za kuendesha magari ya abiria ambayo ni magari ya wanafunzi. Na mahali hapa ni mahali ambapo tumekuwa tukifanya mara kwa mara ukaguzi wa magari mbalimbali, ni pamoja na magari haya ya shule, kuhakikisha kwamba tunazifanya barabara za Tanzania kuwa sehemu salama ya kupita, lakini kuwajengea wamiliki utamaduni wa usalama barabarani, na hasa katika eneo la ukaguzi wa vyombo vyao. Wasikubali kuambiwa tu magari ni mabovu, wahakikishe kuwa magari ni mabovu na wachukue hatua za makusudi kabisa kwa haraka kuboresha magari yanayobeba wanafunzi. Tunaamini Tanzania bila ajali inawezekana, ila ni kutimiza wajibu.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa magari hayo uliofanyika Januari 6, 2024 katika karakana ya Field Force Unit Kihesa, mkoa wa usalama barabarani mkoa wa Iringa SSP Mosi Ndozero amesema kuwa magari yote yaliyobainika kuwa na ubovu hayataruhusiwa kufanya kazi ya kubeba wanafunzi mpaka pale yatakapofanyiwa matengenezo na kukaguliwa tena ili kujiridhisha kuwa chombo ni salama kwa kazi ya kubeba wanafunzi.
Kwa wamiliki sasa na ambao ni wasimamizi, tulikubaliana kwenye maazimio ya vikao vya mwaka jana, vikao vingapi? Vitatu tulivyofanya, kwamba kila tunapofunga shule tuhakikishe tunakagua magari ya shule ili kuondoa usumbufu kwa wanafunzi pindi ambapo askari atakapokuwa tunafanya operation mbalimbali za kukamata magari, isionekane magari fulani ambayo hajakaguliwa yana ubovu na sisi tunalazimika kuyakamata, kwa sababu kama jeshi la polisi haturuhusiwi kabisa kuachilia magari mabovu yabebe wanafunzi. Narudia, kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, haya ni maelekezo kutoka kwa viongozi wetu ngazi ya juu, na sisi tulioko chini yao tunatekeleza maelekezo, na haya nayowaambia ndiyo maelekezo sahihi ya viongozi wetu kwamba magari yanayobeba wanafunzi yawe katika hali ya ubora. Ni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 39 mkisoma kwamba gari lazima liwe katika ubora pamoja na mifumo yake. Kwa hiyo zoezi tutakalolifanya leo, wamiliki watambue kabisa kwamba magari yatakayobainika kwamba yana ubovu, na tulikwisha kubaliana kwamba tukague magari na shule, watoto karibia wanafungua waanze kupanda haya magari, likibainika lina ubovu hatuliruhusu kufanya kazi ya kubeba wanafunzi. Haturuhusu kufanya nini? Halitabeba wanafunzi. Na tutakalolibaini bovu, na wakaguzi wa magari hapa, lazima likatengenezwa afu lirudi tena pale shimoni tutakapokuwa tukikagua magari, ili tulijiridhishe kwamba hilo gari limetengenezwa kwenye mifumo ambayo tumebaini ni mibovu. Sawa jamani?
Vilevile afande Ndozero amewataka madereva na waangalizi wa wanafunzi kuwa mstari wa mbele kukemea na kupinga vitendo au viashiria vya ukatili wa kijinsia, kwani watoto wanaowabeba ndio waathirika wakubwa na wa matukio hayo, huku akisema yeyote atakayebainika kuhusika au kushiriki kufanya ukatili kwa watoto, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Narudi kwa waangalizi sasa, ambao ndio wanaangalia watoto wetu wanapokuwa wanapanda na kushuka kwenye magari. Takwimu mbalimbali zinaonyesha mtoto wa kwanza kupanda kwenye gari kule mnakokwenda mwisho kabisa, si ndio anakuwa wa kwanza kupanda kwenye gari? Na alafu ukishamaliza masomo mnarudisha nyumbani, anakuwa wa mwisho kushuka kwenye gari, aidha ni mwanamke au ni mwanaume, yaani kwa maana ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume. Hao ndio wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Umeelewa maana yake? Dereva na mwangalizi wanashirikiana, yule mtoto anafanyiwa vitendo vya nini? Sasa kama jeshi la polisi hatukubaliani na hili, hatukubaliani kabisa na hili. Mwangalizi, endapo tutabaini kuna vitendo vya ukatili kwenye vyombo vya usafiri na wewe umepewa dhamana ya kumwangalia mtoto, alafu mtoto akafanyiwa ukatili, ndugu yangu, hutokwepa hiyo, utakwepa hiyo kesi.
Unayo, kwa sababu walimu au mkuu wa shule au mwenye shule amekuamini, wazazi wamekuamini, wanajua mwalimu fulani, alafu yule mtoto akaonekana amebakwa, amelawitiwa, utamweleza nini mzazi? Utamweleza nini mwalimu? Aya, achilia kule, utalieleza nini jeshi la polisi? Unakwepa kesi hapo? Ukwepi kesi. Tunaenda upande mwingine wa madereva. Unakuta mwalimu huyu anajifanya na dharura, unabaki dereva. Kila siku unatafuta kuchengesha chengesha tu. Au makondakta mnawapakata watoto wa kike. Kwa ajili ya nini? Hivi hakuna watu wazima huko mpaka waje kutafuta watoto wa shule? Mnaangaliaga ile misemo. Mimi wanapenda sana kusoma ile maandishi ya kwenye magari, sio eh? Wao wanaandika kama sijui unapenda sketi ya shule mnunulie mkeo. Mnaonaga yale maandishi? Huo ni ujumbe jamani, unafika. Umeelewa? Ule ni ujumbe. Kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo, si ndio? Na nyinyi, mimi sijasema, lakini nasema ile message ambayo imeandikwa kwenye nini? Kwenye magari, sio kwenye bajaji, mshonee mkeo sketi, usiende kutuharibia kizazi cha sasa, kwa sababu ndio taifa la nini? Lakini kwa upande mwingine sasa, kama mnazo taarifa zozote ndani ya vyombo vya usafiri vyovyote, kama ni vya shule au vile vya jamii, kwa maana usafiri wa umma, ukagundua kwamba kuna vitendo vya ukatili vinaendelea huko, toa taarifa wewe kama mzazi, sawa eh? Leo hutotoa taarifa kwa sababu pengine huyo mtoto ni wa X, kesho mtoto wako atafanyiwa hivyo hivyo. Wanasema wazungu, what goes around comes around. Okay? Kwamba leo usipomsemea mtoto wa mwenzio, kesho itakuja kwako, sawa eh? Na wewe unaweza kagongwa na nyundo nzito kuliko aliyogongwa nayo mwenzio. Jeshi la polisi linafanya kazi kwa intelijensia. Na mimi kama mkuu wa usalama barabarani sifanyi tu kazi za mkuu wa usalama barabarani, na za dawati zinanihusu. Pamoja na mwenzangu, pamoja na hao unaowaona zinatuhusu. Tukibaini, kwa sababu tunaweka intelijensia huku, wewe kibarua kimekwenda na maji. Nchi yetu inasifiwa kwa kuwa nchi yenye amani duniani. Ni nchi ya mfano, ya kupigiwa mfano, eh? Chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutaipeleka wapi nchi? Kumbuka yule ni mama. Na sisi lazima tufanye matendo ambayo yanampelekea mama kuonekana katika nchi yake.
Aidha, afande Ndozero amesema kuwa kwa wamiliki wa shule ambaye magari yake hayatakaguliwa baada ya shule kufunguliwa asiyapitishe barabarani kwa sababu watakuwa na operesheni kali ambayo haitakuwa na huruma.
Ninayoona hapa kwa magari yaliyoko mkoa wa Iringa ni mengi zaidi ya haya. Uongo kweli? Sasa tunafanya nini kwa wenzetu ambao hawajataka kutii? Ni rai yangu kwa wamiliki wachache walioko hapa watoe taarifa kwa wenzao ama kwenye grupu lao kwamba ambaye hatopata nafasi ya kukaguliwa gari lake, sisi Jumatatu hatuna huruma, tunaingia barabarani, tutakuwa na orodha ya magari yote ambayo tumeyakagua. Sasa yule ambaye hajaleta gari kukaguliwa ajue kabisa kwamba hana nafasi ya kulipitisha hilo gari barabarani. Tutakuwa tumeanza moja kwa moja operation ya kukamata magari ya shule ambayo hayajaja kukaguliwa. Dereva anabaini gari ni bovu, lakini kwa sababu mmiliki ni mkali anaogopa kumwambia ukweli, au sio? Anakuwa anagugumia tu kwa wenzie, mi gari langu leo gia haziingii kabisa. Hasa kama gia haziingii unatarajia nani unaenda kumuua kama sio wewe wa kwanza? Eti mzee, gari unaliendesha unabeba wanafunzi zaidi ya 20, 30 kwenye gari, alafu gia haziingii. Tunaweza tukakagua leo hapa, lakini kesho na kesho kutwa haya ni machuma, likaleta shida. Utasubiri mpaka tuje tufanye ukaguzi mwingine? Lazima utoe taarifa. Na kwa nini tunasema tunaweka namba kule? Kama utatoa taarifa kwa mmiliki kuona na kuzingua, wewe leta namba nani, namba ya simu ya mmiliki, sawa eh? Au tupigie namba hizo zitakazobandika, tupigie sisi, tutamtafuta mmiliki hata kama yuko shimoni. Jamani, mziki wangu si mnaujua? Sio eh?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wamiliki wa shule mkoa wa Iringa Enoch Marwa amelipongeza jeshi hilo la polisi kwa ushirikiano ambao wanawaonyesha katika kuwakumbusha wamiliki wa shule na magari hayo kutimiza wajibu wao, ambapo amesema kuwa wanaahidi kutoa ushirikiano zaidi ili kudhibiti na kuepuka madhara, athari na hasara zinazoweza kujitokeza.
Enoch Marwa, Ni mwenyekiti wa wamiliki wa shule mkoa wa Iringa. Natumia nafasi hii pia kulipongeza Jeshi la Polisi kwa ushirikiano ambao wanatuonyesha. Kwa nafasi nyingine wanatukumbusha kutimiza wajibu wetu bila shuruti. Tumekuwa na RTO mzuri ambaye anakupigia simu, anakukumbusha na timu yake, anawakumbusha mara mbili, mara tatu, anawasisitiza muda wa kukagua magari. Na sisi kwa pamoja tumekuwa tukitoa ushirikiano huu na tunaahidi kutoa ushirikiano huu, kwa sababu tusipotoa ushirikiano huu, madhara ya kwanza yanakuja kwetu sisi wamiliki wa shule. Tunapata ajali zisizotarajiwa, na ukiangalia sisi sio mafundi wala sio madereva. Kwa hiyo kuhakiki kwamba gari hili ni salama ni kazi. Na kwenye mafundi huko mitaani nako tunakutana na changamoto ya kukutana na vitu ambavyo unaambiwa gari milioni 2, kumbe gari ni ya 300,000 na vitu vya 400,000 kwenye marekebisho. Kwa hiyo tunashukuru sana Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa chini ya kitengo cha trafiki kwa kazi nzuri kinayoifanya, na tunaahidi mwaka huu tumeanza vizuri. Mwaka jana tulifanya, mwaka huu tutafanya vizuri zaidi. Tunatamani kuona mkoa wa Iringa ajali za shule inakuwa ni historia ya mikoa mingine, sio mkoa wa Iringa. Tunaomba tuendelee kushirikiana na ikiwepo changamoto tukumbushane na tuendelee kuvumiliana, na tunaamini kwa weredi wa wenzetu ambao wako professional tutafika mbali kwenye usalama barabarani. Asante kwa niaba ya wamiliki wa shule mkoa wa Iringa. Asante sana.